Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote kwa ujumla wako vizuri kama alivyosema mwalimu. Baadhi ya wachezaji aliowataja ndo hatuko nao kwenye mchezo wetu wa kesho.
Swali kwa mchezaji. Swali kwa mchezaji. Labda morali yenu iko karibu.
Hata wewe unaweza kuuliza.
Awesu, unaenda kucheza na KMC, timu yako ya zamani, kwako itakuwa ni ngumu kiasi gani au rahisi kiasi gani?
Haitakuwa ni ngumu kwa sababu ni watu ambao tunajuana. Yaani mimi wananijua, wao nawajua. Kwa hiyo itakuwa ngumu kucheza na timu ambayo unaijua au mnajuana, mechi inakuwa ni ngumu. Yes.
Swali kwa mchezaji. Karibu.
Tuliona mchezo wa mwisho mlipata tabu sana kupata magoli dhidi ya Mashujaa. Je, mlivyorudi sasa kambini, mwalimu ameongeza nini ambacho kitawasaidia kwa mchezo wa kesho kuweza kupata magoli mengi na ya haraka?
Mi nadhani kila mechi na approach yake. Kwa hiyo tumetoka nje, mwalimu alisema mechi ya nje inakuwa vipi, sasa hivi tuko nyumbani, kwa hiyo na mechi ya nyumbani inakuwa iko vipi. Mimi sidhani kama mechi ya nyumbani tulipata tabu kama mechi tuliopata tabu ya juzi. Kwa hiyo kila mchezo una approaching yake.
Labda wewe ungependa kuambia nini mashabiki na uongozi wa Simba kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki, viongozi wa Simba tena nitaambia nini?
Yes.
Mashabiki waje washangilie timu yao kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Kwa hiyo waje, wao ni wachezaji wa 12 katika uwanja.
Shukran sana Awesu.
Asante sana.
Naam, shukran sana Awesu. Awesu anawakaribisha
Bismillah, assalamu alaikum. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuamka salama na kufika hapa salama. And maandalizi imekuwa poa and tumekuwa na moral poa sana ya kuendelesha ile win yenye tulipata hizo mechi mbili. So vijana wako kwa mood poa, tunafuata maandalizi vizuri venye kocha anatupatia program. So kila kitu naweza sema iko best. Sasa ni kungoja tu kesho inshallah na kupambania win ili tuendeleze winning streak yetu. Sasa iko mbili, tunataka ifikishe tatu, na tunacheza away na nyumbani, lakini bado ni nyumbani pale, so ni uwanja yenye tuko familiar nayo, ni opponent ngumu, lakini pia sisi sio rahisi vile, so game itakuwa game nzito, itakuwa game nzito. Tuna kind of the same playing style yenye naweza sema, kwa sababu timu zote ni timu yenye napenda kucheza mpira kwenye ground, so naweza sema ni game poa, na mimi na game kama hizi ndo inakuonyesha level yenye uko kwenye as a player, as a team.
Ibrahim Elias. Tumemsikia mwalimu akizungumza kwamba mchezo wa kesho utaenda kuamuliwa na timu itakayokuwa inafanya makosa. Nyinyi kama wachezaji mmejiandaa vipi kwenda kuyatumia makosa wenzenu ili muweze kumaliza mchezo wa kesho?
And kwanza tukiongelea kisisi, kweli mchezo ni ya makosa, so ina depend nani anafanya makosa mingi, ila makosa lazima ifanyike ndo mchezo wa mpira. Sisi naye tunajitahidi na tumeyapunguza zile makosa yenye tulikuwa tunafanyaga, sasa hii tunajaribu tuzifanye kidogo sana au hata isifanyike. Na sisi kila timu iko na weakness venye mwalimu amesema, so tumeweza kuifanyia kazi weakness yao, ndo mali yenye itakuwa strong point yetu inshallah.
Swali kwa mchezaji lolote? Karibu.
Tunafahamu kwamba Ibra ulipata kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Fountain Gate. Ya ujaribu labda kuongea na mchezaji ambaye ilionekana rafu ulomchezea ilikuwa ni mbaya sana, ujaribu ku apologize kwake. Kocha pia mliongelea kuhusu hilo swala.
Swali kuelekea mchezo wa kesho, tafadhali. Kuelekea mchezo wa kesho.
Sawa.
It's fine. Labda Ibra ungependa kuambia nini mashabiki wa KMC kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba?
Mashabiki najua ni wachache, ila lakini msikate tamaa, njooni uwanjani muenjoy kama kawaida. Sisi tuko hapa kuwapatia burudani na furaha, na kesho inshallah ndio ile siku.
Tamaa, kujeni wote, sisi vijana wa mjini tunakuja kwa represent inshallah, na tunakuja kupambania hiyo point tatu.
Shukran sana Ibrahim. Asante. Coach, thank you so much. Thank you. Naam, shukran sana Ibrahim anasema anawakaribisha.